Asubuhi ya leo tumemaliza vizuri, kila mtu yuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa kila mchezaji. Nashukuru watu, morali iko juu kwa ajili ya kupambana katika mchezo wetu wa kesho.
Kwenye mechi tano za mwisho.
Ni kweli tulikuwa tuna mwendelezo mzuri raundi ya kwanza, mechi zetu za mwisho, lakini kuna ingizo jipya limekuja pia sasa hivi. Kuna wachezaji wenzetu wameongezeka kama wanne sio watatu hivi. Tumecheza sana mechi za kirafiki na makocha amepambana sana kuhusiana na hicho kitu ili irudi ile morali yetu ya tuliotoka nayo mechi za mwisho. Nashukuru tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Wachezaji wamekuja wamefiti vizuri kabisa, tunaendelea vizuri kwa kweli.
Mmejipangaje?
Ni kweli inatokea sana hiyo hali, lakini kutokana na ukubwa wa mechi, unajua wakati mwingine kuna ile pressure ya mechi, si unajua ikifika dakika 5 10 tayari watu washaingia mchezoni, inakuwa ndio inakaa vizuri na nini, kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumejipanga na hilo pia, tusiruhusu goli la mapema, kwa sababu tushaangalia mechi zao Yanga mbili zilizopita, tunaona wenzetu jinsi gani wanavyocheza nao na wanafanikiwa kiasi fulani. Kwa hiyo sio hiyo pia tume kama wachezaji tunakaa tunaongelea matatizo ya Yanga na udhaifu wao, ili tuwe na uzuri wao pia inapoanza mechi na kasi yao wanakuja nayo, ili tuweze kuimaintain, tusiruhusu goli la mapema yani. Kiupande wetu tunaona halituathiri kwa sababu kwanza tuko nyumbani. Ushanifahamu eh? Alafu la pili hicho kitu kama mchezaji tushakutana navyo mara nyingi sana. Ushanifahamu eh? Mara nyingi sana kucheza na Yanga na Simba au na Azam. Yanga na Simba tu sana. Kwa maana hiyo haitotuathiri, kwa hiyo tushazoea.
Wito wako kwa mashabiki wa klabu ya
Mimi wito wangu bwana, na tunataka mashabiki wetu wa Prison waje kwa wingi kesho kiwanjani. Tumejiandaa vizuri, wajue hilo, yani tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuikabili Yanga kesho, na imani kesho inshallah tutatoka na point.
Hamisi, samahani.
Hakuna mchezaji tunamhofia. Hakuna mchezaji tunamhofia. Kwenye mechi kama ninavyojua mtu yote anafunga. Si unajua? Sio labda kuna mchezaji fulani ndio huyo, yani ndio mfungaji ndio huyo tu. Yoyote anaweza akafunga. Kwa maana tumhofie yoyote. Tunacheza kwa mujibu wa maelekezo aliyotuelekeza mwalimu basi. Bado uchezaji bado malengo makubwa tu. Kwanza na malengo ya klabu yangu kuifikisha malengo yake. Malengo ya klabu nataka tufike nafasi, tukwemo at least kwenye nafasi 5 za juu. Kwa maana hiyo bado na malengo ninayo tu makubwa tu.